Bro, unamwona huyo demu? Huyo demu anaitwa Hawa, alikuwa demu wangu, lakini cha kushangaza, nafungua simu yangu asubuhi namkuta ameolewa. Angalia mtu mwenyewe ambaye amemwoa. Hivi huyu hakwenda kuolewa na ichikizee kweli? Unaona uvozoom, cheki mvi zilivyomkomaa. Na isitoshe kama kumuoa, hata mimi pia nimemwahidi nitamuoa. Sasa sijajua alikuwa na haraka gani. Huenda akawa amefuata pesa. Hilo ni tatizo. Sasa kwangu mimi pesa sina, ndio, pia kazi sina. Lakini sasa angenisubiria kuliko kuchukua maamuzi haraka haraka.
Kumbe basi usishangae kumwona binti amechukua maamuzi magumu ya kuolewa na mwanaume ambaye takribani ni mara mbili ya umri wake. Unaweza ukamwona hana akili au ukasema amefuata pesa na sio mapenzi ya dhati. Hivi sasa kuna wavulana wengi, lakini wanaume wachache. Ninaposema wavulana, namaanisha watu ambao wana jinsia, maumbile ya kiume, lakini wana immature mind, akili za kitoto zisizokomaa. Unakuta kijana anakaribia miaka 30, bado yupo nyumbani, bado analelewa na wazazi, kazi kunyoa viduku, kuvaa milegezo na kupaka poda. Aisee, unataka kugombania mashindano ya urembo? Unataka usifiwe uzuri? Unataka kuolewa au unashinda kupiga selfie na kuposti picha Instagram? Unashinda na limonti, kazi kubadili chaneli za TV. Ukiulizwa vipi, unasema unasubiri ajira. Kazi ngumu siku hizi. Hivi ni kweli kazi hakuna au unachagua kazi? Hivi kulima sio kazi? Kwa nini usiende kijijini kwa bibi yako ukachukue hata eka moja ulime vitunguu kuliko kubaki kujaza foleni mjini? Kwa nini usiuze hiyo smartphone yako yenye thamani zaidi ya 150,000 au 180,000 na hiyo pesa uifanyie mtaji wa kufuga kuku kuliko kushinda online ukikomenti na kuposti ujinga Instagram? Maana yamekuwa ndo maisha yako. Bila Instagram si chochote si lolote. Kwa nini usiende kufanya vibarua viwandani na kurudi hata na shilingi 5,000 kwa siku kuliko kukaa nyumbani kugombania vitafunio na wadogo zako? Unajiona msomi wa chuo kikuu, huwezi kufanya vibarua. Weka digrii yako kabatini, wewe ingia mtaani. Kazi ni kazi, vibaya mwanaume kuomba. Kwa nini usifanye hata volunteers work, kazi za kujitolea? Hivi kazi humfuata aliye na kazi au asiye na kazi? Waswahili kama mimi tunasemaga, mgea mgea na upwa hali wali mkavu, na mtembea bure si sawa na mkaa bure. Sasa kwa mwanamke anayejitambua anaanzaje kuwa na mwanaume bongolala kama wewe? Labda awe amerogwa. Hivi hapo nani atakuwa ameolewa? Lo, mkiitwa wanaume suruali mnakasirika, lakini mpaka hapo hilo jina ni halali yako. Kama hulitaki badilika. Hauna haki ya kuitwa mwanaume kama huwezi kuwajibika. Kijana, acha ujinga, muda haurudi nyuma. Unaitwa baba halafu mwanao analelewa ukweni. Jiangalie wewe, tena pambana. Baba sio jina la ubatizo. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.